Hivyo
Nataka wanawake
nataka wanawake
wajipambe kwa adabu
wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu,
na kwa heshima katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa, bali kwa matendo mazuri kama iwapasavyo
au mavazi ya gharama kubwa, bali kwa matendo mazuri kama iwapasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu.
wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu.
Sema amen. Kujipamba kwetu sio kwa vitu vya thamani sana. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nimesema leo tunaona hata familia nyingi zinaondoka, wanaachana kwa sababu ya kukosa mavazi ya gharama. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Tunaona watu wanaachana, hajaninunulia nguo, hajaninunulia dela, hajaninunulia kwenda si kwenye harusi, kwenye kutoa si kitu gani. Kwa sababu anataka tu avae dela. Bwana atusaidie sana. Lakini kama mtumishi wa Mungu uliokoka, kama mwanamke, kama mtumishi wa Mungu, kama kijana uliokoka, inakupasa kujipamba kwako kuanzia kwanza ndani. Unapoanzia ndani ya roho yako, ndipo kunapokuja kujidhihirisha kwa nje. Maanake ndani yako una utakatifu. Hakika maisha yako hayatabaki kama ulivyo. Kokote utakapotembea, watu wote watakusema wewe ni mtumishi wa Bwana aliye hai. Ukipenda sema amen. Unaweza ukavaa mavazi haya ya dunia hii na heshima usiwepo, wakakupa heshima ya dunia, lakini sio kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kujipamba kwetu kuwe kwa ndani, sio kwa vitu vya thamani. Amen. Amen. Mimi nakumbuka kipindi kijijini, mimi nilikuwa naenda kipindi, nilikuwa kwenye kanisa la AIC 91. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakumbuka kwamba nilikuwa kipindi hicho nilikuwa nafunga ndala na kamba, halafu kwenye katika naweka kijiti huko ili sichomoke. Si unanielewa? Si unanielewa? Halafu nilikuwa naenda kanisani. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ningekuwa kwamba nataka mavazi, maana ningeangalia sitaweza kwenda, watu wataenda kunicheka. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu anaangalia moyo wako umejitoaje kwa Bwana. Mungu anaangalia nyenendo zako zikoje kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Maisha yako utakayoishi ndiyo yatakayomtukuza Mungu, matendo yako na tabia zako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua mwingine akinunua nguo mpya na kanisani anakumbuka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Anatamani leo ukuche, kesho aende kanisani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe hajui ya kwamba roho yake ni ya thamani mbele za Mungu kuliko vazi ambalo anajivunia nalo. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Roho yako ni ya thamani, vazi la maisha ya utakatifu. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania, kama sikosei, anazungumza. Mungu atusaidie sana. 12 na mstari kama wa 4 anasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ili tumfikie Kristo mahali alipo, sheria tuyafue mavazi yetu ya ndani ya kwenye moyo wako. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Roho yako ilete ushuhuda, imtukuze Mungu unapofua vazi lako. Sikiliza nikwambie, ukifua vazi lako ukaishi maisha mataua, hata ungevaa vazi limechanika mgongo, sikiliza nikwambie kwamba hakika utaambiwa wewe ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kwamba suti umechomekea, kumbe wewe ni jambazi. Halafu ni mtumishi wa Bwana, kumbe ni kibaka wa kutosha. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Tunahitaji watu waliofua mavazi yao, walio tayari mioyo yao iliyonyenyekea kwa Bwana, waliotoa moyo wao kuwa sadaka kwa Mungu. Toka wa 9 na shuka wangapi? Wa 10.
Bali kwa matendo mazuri
Bali kwa matendo mazuri
kama iwapasavyo wanawake. Mwanamke na ajifunze
Mwanamke na ajifunze kwa utulivu na kwa utii wote.
kwa utulivu na kwa utii wote. Simpi mwanamke
Nisimpi mwanamke
ruhusa ya kufundisha.
Juu ya mwanamume.
Mwanamke inampasa
Mwanamke inampasa kukaa kimya.
kukaa kimya, kwa maana
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sina nielewa, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya neno la Mungu tuliyosoma wazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisimpi mamlaka kumtawala nani? Mwanamume. Mungu anazungumza hiyo. Nasema nampenda nani? Nampenda Yesu. Hapana. Paulo anasema hakika simpi mwanamume kichwa. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mwanamume ni kichwa kama Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa. Haleluya, sina nielewa, sema amen. Sema amen. Mwanamke ni kiwiliwili. Sina nielewa. Awe kwenye meza kuu, amrishe mwanamke amkanyage wapi? Chini. Mwanamume amkanyage chini. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno ya Mungu anasema simpi utawala, kumtawala mwanamke. Familia za leo nyingi zinaharibika kwa sababu ya kukosa utii. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini ameokoka, lakini akifika nyumbani na yeye ni mwanamume, kumbe mwanamke. Bwana Yesu atusaidie sana. Tayari anakuwa ni mbabe. Paulo anasema maneno haya ya kwa simpi mwanamke kutawala, kumtawala kwa mume wake. Mungu atusaidie sana. Kama sisi tuliokoka, sheria wewe unyenyekee chini ya mmeo, chini ya mume wako, uwe mtu mtii, au agizo upate kuyatii. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Ndipo mahali pale penye utii ndipo baraka hutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukimwona mwanamke na yeye mjanja mjanja, naye anataka mimi baba. Biblia imesema kwamba hapana, mwanamume ni kichwa cha familia, lakini Kristo anasema yeye ni kichwa ya nini? Wa kanisa. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kama wewe ni mwanamke, sheria utii kwa mmeo, utii kwenye familia yako, kwamba huyu ninaongea naye ni bosi Ernest. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kama unaweza ukaiona leo, ukaiona treni. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Treni ina kichwa chake kinachovuta nini? Kinachovuta mabehewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Bwana, hicho kichwa ndicho kinachoyaongoza yale. Hata wewe haijalishi mume wako kwamba ni mbumbumbu, lakini sheria mheshimu, kwa sababu yeye ni kichwa wa familia. Ukipenda sema amen. Sema amen. Uko na kama hili kwamba liko hivi na sheria utii, hujapewa mamlaka ya kutawala. Sio, najielewa Bwana Mungu. Mungu nielewa mwana wa Mungu. Kifika huko na unavimba. Na kuwa mama na mimi haiwezekani, haiwezekani, sale sale. Wanaofanya hivyo wapagani hawajamjua Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie sana. Wanaofanya hivyo watu ambaye hawajamjua Mungu. Amen. Kama we mke wako yau mama kamtii kama mtumishi wa Mungu, mtii mume wako. Sura ya 5 mstari wa 22. Nenda tu kwa hatua, ukimaliza mstari hiyo kwa 5 hiyo unasimama. Usiendelee.
Watiini waume zenu
Watiini waume zenu
kama kumtii Bwana,
kama kumtii Bwana, kwa maana
kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
mume ni kichwa cha mkewe,
kama vile Kristo
kama vile Kristo
alivyo kichwa cha kanisa,
alivyo kichwa cha kanisa,
ambalo ni mwili wake,
ambaye ni mwili wake, naye Kristo ni mwokozi wake.
naye Kristo ni mwokozi wake. Basi kama vile kanisa
Kama vile kanisa
linavyomtii Kristo,
linavyomtii Kristo, hivyo hivyo na wake nao inatii waume zao Kwa kila jambo.
vivyo hivyo na wake nao imewapasa kwa kila jambo. Ninyi waume wapendeni wake zenu
Ninyi waume wapendeni wake zenu
Kristo alivyowapenda
Kama vile Kristo alivyowapenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake.
kanisa, akajitoa kwa ajili yake, kusudi alifanye takatifu.
Hujamaliza wewe?
Mstari wa ngapi?
Ona hapa Mungu anaamrisha mwanamke amtii mmewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukasema leo mchungaji, vipi unatufundisha na sehemu ya ndoa? Haleluya, Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa sababu kuna changamoto katika leo, ndoa za Pentekoste zimekuwa na changamoto kwa sababu ya wanaume ya wanawake ambao hawajakubali kusimamia kwenye sehemu yao. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunda la utii, unapotii kuna kuleta baraka katika ndoa yako. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Unapokuwa mtu mwenye utii huleta mafanikio katika ndoa yako. Amen. Amen. Huwezi kuyaona mafanikio wala baraka kama wewe sio mtii kwa mwenzako. Sheria, unapokuwa mtii, baraka zinaambatana na nyinyi katika familia yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiwiliwili hicho tuweze kukiambia kwamba tunaenda huku, hiki ndio kinachoongoza. Bwana Yesu atusaidie sana. Na itatokea hata siku moja. Bwana atusaidie sana. Sheria maisha yetu, kama wewe ni mwanamke umeamrishwa kutii. Tumesoma neno la Mungu limesema, nanyi wanaume wapendeni wake zenu. Sio, nielewa? Sema amen. Sema amen. Wanawake nao, wanaume nao wawapende wake zao. Bwana atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mwanamume ameamrishwa kufanyaje? Kupenda kwa gharama yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumpenda kwa jinsi